Radio Citizen, radio number
Kusema ukweli Mike, hauko vile nilikuwa nakutarajia, ingawaje nishakuona mpaka kwa picha mpaka kwa TV.
Yeah. Guy.
Nilikuwa natarajia mtu miaka pia imeendaenda kidogo.
Imesonga.
Kwa sababu nyimbo zako, kwa sababu ya yani ile muziki unaimba, unaona? Tumeona hata Melody kitu amekuuliza ya kwanza ni nini, mbona Instagram yako haifanyi? Kwa sababu lakini mimi nikashindwa ngai. But Mike Rua kwa sababu ya zile nyimbo anaimba hata Instagram hiyo ni ngumu, ni kumpatia stress. Hebu tuambie ulianza kuimba lini na umekuwa kwa muziki ukiimba kwa muda gani?
Ah.
Alafu ndo tukuje kwa swala lingine la aina ya muziki unaoimba
Okay.
Uh-huh.
sasa.
Okay. So mi nilijipata naimba kitu sikumbuki. Kitu fani kwetu home kanisa ilijengwa mali budangu amejenga. So ni kama wali decide asonge asonge kanisa. Yani kanisa ya Catholic. So ikajengwa mali land yetu iko.
Mm.
So na iko imegawanishwa. So si tulikuwa tuko hapa na kanisa iko hapa na hakuna mpaka wall.
Mm.
So kuna watu wanajifunza kuimba. Nikajipata tu niko na wao.
Kwa church.
Ni kwa church nimejichanganya hivyo tu hivi. Mara kukabaiwa gitaa. Saa gitaa ndio saa ilinichanganya sasa zaidi. Nikaipenda zaidi. Saa kusoma ninachapwa. Nikaenda nikajitengenezea yangu ya kamba tu ya zile wewe si unazijua za nylon.
Hii local hii. Nazijua hizo. Eh.
Sasa nikapigwa zaidi. Sasa
Unapikwa na nani?
mazae juu wana naundwa vipoa juu haikuwa hiyo ni masomo, huyu msee anapotea.
Unaundwa. Anapoya.
Venye nilipigwa zaidi ndo nili like muziki zaidi. Kuna watu nilipata wakiigiza kwa mitandao tu, kwa TV, na nikawapenda sana. Yani roho yangu yani nilikuwa nacheka yani. So niliona kama injili haitalipa sana. Sasa wao wananichekesha na naona kama wako na do.
Kwa hivyo ni biashara hapa.
So niliona injili, nikaona ile design wanakaa mpaka zile nguo tulikuwa tunabaiwa za kwaya. Naona ai hazikai poa.
Hapana.
Nilienda funguo za church ya kwetu hata wa leo zinaikagwa kwetu.
Oh.
So nilienda kwa church nikaona nimepigwa zaidi. Nikaenda kwa church nikachukua key, I mean kwa kitchen nikachukua key, kaenda kanisani nikachukua gitaa nikahepa nayo. Sasa mimi naambiaga God niliichukua, lakini ikiangaliwa sana niliiba. Sasa niliiba, nilienda nayo kwa sister anaitwa Queen Jane.
Kwa hivyo wewe ni mwizi.
Ya wa gitaa church, sio si wa pesa. So nikamwambia yenyewe mimi najua kucheza gitaa. Na venye niliingia kwa badi yake ikakuwa tu tuko tu sawa, akanichora job. Alafu after sometimes nikakuwa niko solo, ni mimi napiga tu peke yangu, maybe amepumzika. Nikipiga tu peke yangu, kuna wale wazee wanasema Mike, hapa inaweza kuwa natubamba sana, ni walevi. Ninawekewa kaso, nawekewa so mbili, nawekewa so tatu. Hapo ndo niliona ai, hii kitu kwanza nikiweka hii madoidodoido napata modo. Avoid kuwa tu hapo.
Mpaka saa hizi kifunguo iko kwa mama yako saa hii.
Ah, yeah.
Okay. So ukaenda ukaomba msamaha.
Yeah. Nikaomba msamaha, nikairudisha kirasmi, kawabaia gitaa poa na mambo ikakuwa sawa.
Umesema Queen Jane ndio alikulea ama ulile?
Yeah, amenilea kimusic. Ni back nilikuwa naimba tu, naona tu naimbia tu God. I expect God anikuja nilipe. Sasa sikuwa nalipwa. Sasa hapa ninakuja naimba muziki na Queen Jane ananilipa so tatu
Eh. Sasa unafanya.
na kadhalika.
Haya, umekuja.
So isio na kadhalika, nilikuwa napatiwa mpaka kadhalika.
Inakuja ilikuwa ni mwaka gani huo?
Songea mambo ni ntene.
Ni kitambo.
Nikitema 90.
Radio Citizen, Radio number one.